Katika historia ya soka la Bongo, Abdalla Kibadeni pekee ndiye mchezaji aliyewahi kufunga hatriki kwenye mchezo wa dabi, akifanya hivyo Julai 19 ya mwaka 1977 ambapo timu ya Simba Sport Club iliweza kuifunga timu ya Young Africans magoli 6-0. Tukiachana na mambo ya dabi, katika misimu minne ya ligi kuu, msimu wa 2019-2020 ndio unashikilia rekodi ya kuwa na hatriki nyingi zaidi ukiwa na jumla ya hatriki 7, lakini ghafla mambo yamebadilika msimu huu. Hatriki ya Stephane Aziz Ki dhidi ya Kagera Sugar imefanya msimu huu kufikisha idadi ya hatriki 7 huku michezo ikisalia mitano ili msimu kufikia mwisho, lakini ikiongeza utamu ya kuwa mchezaji wa nne wa kigeni kutupia akifunika rekodi ile ya msimu wa 2019-2020. Katika hatriki 7 za msimu huo, nyota wa kigeni walikuwa wawili tu ambaye ni Obrey Chirwa pamoja na Meddie Kagere, huku waliosalia wakiwa ni wazawa. Lakini safari hii wageni ni wanne na wawili wakiwa wazawa, akiwamo John Bocco aliyefunga hatriki 2. John Bocco anayekipiga katika klabu ya Simba Sport Club alifunga hatriki ya kwanza Novemba 19 wakati Simba ikichapa timu ya Ruvu Shooting magoli 4-0, na Disemba 30 akapiga hatriki yake ya pili kwenye ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya timu ya Tanzania Prison, ambapo mchezo huo ulilazimisha hatriki 2 ikiwamo ya Saido Ntibazonkiza aliyekuwa akicheza Simba kwa mara ya kwanza tangu asajiliwe kutoka katika timu ile ya Geita Gold. Hatriki 4 kati ya 7 za msimu huu zimefungwa uwanja wa Benjamin Mkapa, huku ya kwanza ikifungwa Novemba 17 ile ya Fistonmayele wa Yanga Africans walipoichapa timu ya Singida goli 4-1. Nyota mpya wa Namungo Ibrahimu Mkoko ndiye mchezaji nje ya Simba na Yanga msimu huu kupiga hatriki katika ushindi wa mabao 3 dhidi ya KMC uwanja wa Uhuru na 7 ile ya Jean Baleke dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Manungu Machi 11 mwaka 2023. Msimu uliopita kulikuwa na hatriki 3 ile ya Jeremia Juma wa Tanzania Prison uwanja wa Nelson Mandela ilipoichapa timu ya Namungo magoli 3-0. Hatriki nyingine ilikuwa ni ya Shiza Kichuya wakati Namungo ikichapa timu ya Mtibwa Sugar magoli 4-2 na timu. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia ambaye habari zote za kispoti na kiburudani zitakuwa zikikufikia popote popote pale ulipo.